Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hemo si karabaindresai. Haleluya, haleluya. Tuamini na tuombe. Baba, na kutukuza kwa sababu wewe u ndani yao kama ulivyo ndani yangu. Tazama Mungu, mimi ni wewe na wewe ni mimi. Nami nasema maneno haya ili wapate kusadiki habari zako ulizonipa. Na maneno yangu sio yangu bali ni yako, kwa maana mimi nayatenda mapenzi yako, nao wanadamu wapate kuyajua mapenzi yako na kuyatenda. Tazama Bwana, nina furaha kwa sababu ya maisha yao, nao utawapa uweza juu ya vyote vyenye mwili, maana kila aniaminie mimi nimempa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. La rosa pai tirimasia lo guide rasai glory. Shalom, shalom. Nina furaha siku ya leo kwa sababu tunazidi kujifunza kuhusu utakatifu. Nina furaha siku ya leo kwa sababu tunazidi kupata neno jipya kuhusu uweza wa Mungu ndani ya mioyo ya wanadamu iliyobondeka. Haleluya. Uweza wa Mungu ni nini? Uweza wa Mungu ni Roho Mtakatifu wa Mungu ndani ya mioyo iliyotubu. Moyo uliobondeka ni moyo uliotubu. Kutubu ni nini? Kutubu ni kujifunza. Kutubu ni jina jingine la kujifunza mema na mabaya. Kutubu sio kuomba. Kutubu ni maisha, maana tunatubu ili tuishi vizuri. Yaani hauombi, kuomba ni kirutubisho tu, ni kati ya vitu vinavyotengeneza kutubu. Maana kutubu una silaha mbili kuzitumia kutubu. Silaha ya kwanza ni Biblia, silaha ya pili ni maombi. Kwa hiyo maombi yanasaidia nini na Biblia inasaidia nini? Haleluya, haleluya. Imasia ro masia kaindrasai. Maombi yanakusaidia Biblia hii kukusaidia. Maombi yanafanya Biblia hii kusaidia. Biblia ni msaidizi mkubwa sana. Biblia ndo Mungu wa kweli ambaye hajawahi onekana juu ya uso wa dunia, ambaye ni Mungu ambaye dunia inamchukulia kama kitabu na kuambia Mungu alijifanya kitabu akaishi katikati yetu. Biblia ni Mungu kamili. Ndio maana maandiko yanakuambia hapo mwanzo kulikuweko na neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Biblia ni Mungu kamili. Kwa hiyo Mungu Biblia huwa anatiwa uhai kutumia maombi. Haleluya. Yaani inamaanisha Biblia hii wanaitumia hata kwenye koti kudanganya, lakini Biblia hii wanaona wale waliodanganya wanazidi kufanikiwa na kuwa wenye busara na wenye heri, busara za kidunia. Lakini Biblia hii ikitiwa uhai na maombi ina uwezo wa kufufua viwete, ina uwezo wa kufufua wafu. Lakini mimi nalenga sana wafu katika roho, ndio katika mwili wanafufuka, lakini haisaidii. Lazima wafufuke ili injili izidi kuaminiwa katika ncha zote za dunia. Lakini haimaanishi kwamba Mungu akimfufua mtu aliyekufa katika mwili ni kwamba kuna faida kubwa sana. Hapana, hata akifufua utaona muujiza huo Mungu anautumia kufufua roho zilizokufa. Maana mwanadamu sio mwili, mwanadamu ni roho. Haleluya, apewe sifa Yeshua. Kwa hiyo Biblia ukitaka ikusaidie kuacha dhambi, ukitaka Biblia ikusaidie kuishi maisha matakatifu, hiyo Biblia kwanza uwe nayo. Kuwa nayo namaanisha, simaanishi kununua Biblia. Kuwa nayo namaanisha hii Biblia kwanza ijae ndani ya moyo wako. Yaani uwe mwanafunzi wa Biblia. Biblia ni rabii wako. Ukiwa mwanafunzi wa Biblia alafu unakuwa wa kuitia uhai kutumia maombi. Namaanisha nini? Maombi yako yasikose vifungu vya Biblia ndani yake. Haleluya. Maana unalenga hiyo Biblia iwe hai ndani yako, ianze kunena kwa lugha. Biblia ndio inanena kwa lugha ndani ya mtu. Ndio maana Roho Mtakatifu asiyekuwa na tabia za Biblia hatoki kwa Mungu. Roho Mtakatifu anayetumia watu katika dhambi si Mungu. Maana huyu Roho wa Mungu anatokeza ndani hapa, ndani ya Biblia. Maandiko yanasema ya kwamba mwana wa Adamu akasema, ninyi mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba atawapeni msaidizi. Sikiliza alivyoita huyo msaidizi. Atawapeni msaidizi, huyo Roho wa kweli.
Ambaye ulimwengu haumjui. Yaani ulimwengu ni wanadamu. Ukiona ulimwengu kwa Biblia inamaanisha wanadamu. Yaani huyo roho ambaye wanadamu hawamjui wala hawamtambui, lakini ninyi mnamjua na mnamtambua, maana anakaa ndani yenu. Ndio Biblia huyo. Biblia ndio huyo roho. Kwa hiyo jambo ambalo kila mwanadamu anapaswa kuwa makini ili kujitengeneza kwa ajili ya unyakuo, si ndoto wala maono, sio mambo mengine mengi, ni andiko takatifu. Ndoto zinaweza kubadilika, shetani anaweza kumuotesha mtu neno likatimia. Haleluya! Ndoto zinabadilika, zinabadilika, lakini Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ndio maana Biblia ni ile tu. Biblia ziko ngapi? Mbili. Umenisikia? Biblia ziko mbili. Biblia ya kwanza ndiyo hii. Hii ndio Biblia ya kwanza ndani ya maisha ya mtu. Hii ndio Biblia ya kwanza. Biblia ya pili ndio hii. Lisa glory mai la Isa Masia, lori pai glory Masi. Hiyo inayoongea ndio Biblia ya pili. Kwa hiyo kwa wewe kuingia katika ufalme wa mbinguni lazima uwe na Biblia mbili ndani yako. Uwe na Biblia mbili wewe mwanadamu. Hari Masia, ro pai kai tai. Yaani ndio maana wanasisitiza nifananeni mimi mtaurithi ufalme wangu. Lazima uwe na Biblia mbili. Ya kwanza ndio hii, unaweza enda ukanunua ukawa nayo. Lakini hii ya Lisa glory mai la Isa, huyo roho haununui, hanunuliwi kwa fedha wala dhahabu. Huyo ananunuliwa kwa matendo matakatifu. Na kwa wewe kuwa na Biblia ya pili lazima uwe na ya kwanza. Hii ya kwanza inakaa akilini, hii ya pili inajaa ndani ya roho yako. Brima si alai, ni roho yako. Ya kwanza inakaa akilini, ya pili inakaa ndani ya roho yako. Ya kwanza inaonekana, ya pili haionekani. Hizo ndo Biblia mbili, ukiwa nazo unaenda mbinguni direct. Yani utafika pale pale katika malango ya mbinguni. Najua hakuna atakaye nitangulia katika safari hii. Haleluya, glory. Ndio maana katika huduma yote wanangu wataishi kwa amani na furaha. Majaribu lazima yakupige, lazima uyumbe vizuri, maana nyakati za mavuno zimefika. Si mnaona mahindi kukua wepesi, kukua na pollination. Pollination ni nini? Kwa mahindi kufanya nini? Unaona mmea ukifika wakati umetoa zile pollen grains, umetoa zile zinaitwaje, zile mbegu, sikuna kuja upepo unayumbisha ili hizo mbegu zianguke kwa zingine na zitoe mahindi. Kama kwa mahindi imetoa hizo mbegu, sisi tunaita obuyevu, inatoa hizo vitu hizo hivyo. Sasa hiyo upepo ikitingisha hivi na hiyo mahindi inaangusha hizo vitu na inatoa mahindi. Kwa hiyo ukiona majaribu yanaingia ndani ya maisha yako, Holy Spirit is coming. Hallelujah, glory masi. You must be sure what I will get after this temptation is the mighty spirit that will dwell in my veins. Kuna Roho Mtakatifu anakuja ndani ya maisha yako, ndiye anakuyumbisha ili uzae tunda, ili uzae tunda la Roho ambayo ni matendo mazuri. Nikisema Holy Spirit anakuja, namaanisha mambo mengi mno. Jambo la kwanza, kuna kuja na lugha ya malaika ndani yako. Jambo ribarisika jari karimasai. Hapana, hapana, nakataza. Jambo la kwanza, inakuja matendo ya utakatifu, linakuja yale matunda ya Wagalatia, ya kwamba upendo, amani, furaha, utakatifu, utu wema, moyo wa kuridhika na kiasi. Katika yote unaridhika, uwe navyo usiwe navyo, unamshukuru Mungu wako. Wewe ni mtu baki, sura ya ngano isiyofanana na dunia, sura nzuri isiyo na mapambo, isiyo na kujipenda wala kujisifu, ukiwatanguliza wenzako katika imani na utakatifu. Alafu kisha lugha ije. Lugha ni ya pili.
Kwa hiyo sasa ukiona unajaribiwa jaribiwa, Roho Mtakatifu wa kwanza, Biblia ya kwanza, Biblia ya kwanza hii ambayo inaonekana imeanza kukuja ndani ya maisha yako. Yaani tuseme ulikuwa mwenye dhambi, sasa umeanza kuokoka. Haleluya. Ndio maana unaona katika kitabu pale ambapo alimjaribu mwana wa Adamu, unaona mwana wa Adamu alisema imeandikwa, maana Biblia ya kwanza ndio hiyo. Kwa yeye kujazwa na nguvu za Roho pale jangwani, alipitia majaribu kwanza kuyumbishwa. Ndio Biblia ya pili kukuja, anaambiwa geuza mawe yawe mkate ule. Jaribu kubwa mno. Yaani tumia nguvu zako kwa faida za mambo ya dunia. Anasema tutaishi sio kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo mbinguni kwa Baba. Unaona, nguvu zake anazilenga kuzitumia katika vitu vya uzima wa milele. Wewe nguvu zako unazitumia katika matendo ya dunia na unasema wewe ni umeokoka. Hapana, wokovu sio wa aina hiyo. Halimasika labai drezai dresaya. Kwa hiyo nimekuambia lazima uwe na Biblia mbili. Hii ya kwanza ndo nakupa, ndo maana nakufundisha Biblia. Sasa nikikufundisha bidii na kuisoma na kufundisha unaisoma unazidi hiyo ndo ya kwanza. Ndio maana mwana wa Adamu ana umbile la mwanadamu, ni mwanadamu tu wa kawaida, ana umbile la mwanadamu. Alifanyika mwanadamu. Maandiko anasema alifanyika mwanadamu, na alipoona ni mwanadamu akajinyenyekeza, akawa hata mtumwa. Inamaanisha akawa mwanadamu tu wa kutumiwa kama mtumishi, lakini mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini alipofanyika mwanadamu, alafu akaona kumbe ni mwanadamu kamili, akajinyenyekeza, akawa hata mtumishi, akawa mtumishi wa wengine. Ndio maana Petro aking'ang'ania ukubwa akawaambia yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwa wengine awe mtumishi wa wengine. Maana yeye mwana wa damu ndio mkuu na ndio mtumishi wa watu, anakutumikia. Haleluya, dresaya mondresaya ndresika. Kwa hiyo hii Biblia ya kwanza inakaa akilini. Kumbuka nimewafundisha sana, dhambi zinakaa ndani ya akili ya mtu, na Biblia ya kwanza ni akilini. Kwa hiyo hii Biblia inalenga kupiga dhambi. Haleluya. Hii Biblia inalenga kushinda dhambi, inalenga kusaga dhambi, kuondoa dhambi ndani ya akili, ndani ya akili, yani refreshment. Inaondoa mahubiri ya uongo, inaondoa kila kitu. Hii Biblia ndio maana itakukataza jihadhari na manabii wa uongo. Umeona imeondoa nani? Manabii wa uongo. Imewaondoa akina Ezekiel, akina Awori, inawaondoa. Jihadharini na manabii wa uongo. Inakuja inakuambia wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni mtumishi wa Yesu Kristo, lakini watawapotosha wengi. Makristo wengi watatokeza na kuwapotosha wengi. Imekuweka makristo wengi. Sio kila aniitaye Bwana Bwana hata urithi ufalme wangu. Unaona hii Biblia inatoa uchafu na inaweka usafi. Inatoa uchafu, inaweka usafi. Inakuambia hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Lazima atashikamana na kumpenda mmoja na kumchukia mmoja. Hakuna anayeweza kuitumikia mali na Mungu wake. Unaona, inakuhakikishia kwamba usimlinganishe Mungu wako na mali. Usimlinganishe Mungu wako na fedha na dhahabu, ni za kitambo kidogo. Mungu adumu vizazi na vizazi. Mungu ana mwanzo, Mungu ana mwisho. Kwa hiyo akili yako ndio hiyo inafaa inyonye maandiko hivyo. Kwa hiyo unajua hata kama nafanya kazi, najua kazi ni kwa sababu Biblia imesema tufanye kazi, lakini sifanyi kazi ili, yani siutumii muda mwingi, sina tamaa ya mali. Mungu akinipa nitachukua, Mungu asiponipa nitashukuru. Hapo imeshaharibu maombi ambayo watu wanakwenda kuomba ya kwamba Bwana nipe nyota ya utajiri, nipe nyota ya cross border, nipe nyota ya mali. Hiyo ni tamaa ya mali. Nasema rafiki wa dunia ni adui wa Mungu wake. Wewe ni rafiki ya dunia, alafu unasema sio adui wa Mungu. Mungu ana maadui. Maadui wa Mungu ni wanadamu wenye dhambi. Ndio maana Mungu anataka upatanisho.
Akamtuma mwanake wa pekee ili kila aaminie asihukumiwe, bali apate ondoleo la dhambi. Kila atakayeliamini jina la mwana pekee. Maandiko anayasema asiyeliamini jina la mwana amekwisha kuhukumiwa, hukumu hii juu yake. Ni jina gani ambalo Biblia inasisitiza? Jina la Yeshua. Ninyi mnadhani Mungu wenu ndo Mungu wa Israeli, ndo Mungu wa Wayahudi, hajawahi badilika. Maandiko anasema mimi ni yule jana, leo na hata milele. Alafu unataka uokolewe tofauti na Israeli? Israeli walikuwa wanamjua Yehova Mungu wa Musa mwenyewe, akasema katika maandiko, nilimtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo kama Mungu mkuu, lakini kwa jina langu Yehova hawakunijua. Ilikuwa imeandikwa katika Torati na vitabu vya Musa ya kwamba Yehova nditresai la idresaya, nditresai la idresaya, mola glory rakina sai drakaya. Haleluya. Lakini kwa jina langu mostrisa. Asante Bwana, asante Mtakatifu, asante Mungu wa Israeli. Aleluya sai sai sai. Ali maisi glory rai drasai. Ali lai sai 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 sai. Haleluya. Watakaoamini watapona magonjwa yao katika somo hili. Jambo la kwanza, amini tangu somo liishe utakuwa umepona. Haleluya! Utakuwa mzima. Kila magonjwa yoyote ulio nayo tangu somo liishe, tazama, utakuwa mzima. Utakuwa mzima kweli kweli. Kila udhaifu utaondoka kwenu. Kila namna ya giza litatoka kwenu. Mtakuwa wazima. Maana nahisi, tazama, nasikia harufu ya manukato ya mbinguni. Malaika wameshuka wengi ili kutimiliza kazi ya utendakazi pamoja na mwana wa Adamu. Nao malaika wataingia kama mishale ya moto ndani ya nyumba zenu, wataingia kama mishale ya moto ndani ya mioyo zenu. Wengine watalipuka kwa lugha za malaika. Naona wengine wakipona magonjwa yao sasa hivi. Riseilai drekai la itremasi Lotrasai, ukafungue moyo wako, ukafungue moyo wako na akili yako. Tazama, Mungu wako anataka kukaa pamoja nawe. Mungu ni mmoja tu, wengine ni miungu, wengine ni miungu, wengine ni miungu. Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, naye ni aketie katika ufalme wa mbinguni. Wengine ni miungu, wengine ni miungu, wengine ni miungu. Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Tazakaramasika mola riararasika hale masiarikaya. Naona wengine waliofungwa na vifungo vya dhambi wanafunguliwa, na tazama vifungo vinaondoka. Kuna dhambi zimewashinda wengine kuacha, sasa zinawatoka. Ledrisaya, mondrisaya, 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 mondrisaya. Naona magonjwa yote na kila udhaifu unawatoka. Nali glory riba, nali glory rima, nali glory rira, risararaidrasika. Malaika wanaingia chumbani mwenu kama mishale na kuleta uponyaji. Naona watu wakipona na kuinuka, naona magonjwa yakiondoka. Lese glory titrasai, lese glory maira sika, lese glory maira kaida, maira sira ria ria sia sia sai. Tazama wote wenye udhaifu, tazama wote wenye udhaifu, tazama wote wenye udhaifu, udhaifu wao unaondoka na wanapata uzima na amani, wanapata furaha na amani, wanapata wokovu na rehema, wanapata kusamehewa dhambi zao. Bwana amempa mwana wa Adamu uwezo wa kusamehe dhambi, nao watasamehewa, watakuwa wazima, wazima wa nafsi, wazima wa mwili, kwa nguvu hizi zinazowaingia sasa. Rehema na utakatifu zitakuwa upande wao. Haleluya, haleluya. Rise glory my dresai. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya! Wema wa Mungu juu ya wanadamu, neema ya Mungu imejaa kwa wanadamu wote watakaokubali utakatifu. Hakika ninawaahidi ufalme wa mbinguni, lakini watakaokaidi nao wataingia katika ziwa la moto. Yes, glory masi. Nani alikuambia Mungu hawezi akaponya kila ugonjwa? Tazama, Mungu yu hai. Mungu ni mmoja tu, wengine ni miungu. Mungu ni mmoja, wanadamu. Mungu ni mmoja, wanadamu. Mungu ni mmoja tu. Rese glory masidresai. Rese glory masidrekai. Rese glory masidre maidra. Risa drasai la drisa drasai. Mimi nawaambieni, sadikini maneno yangu nanyi mtaokoka. Sadiki maneno yangu nanyi mtaokoka. Mungu anatazama matendo. Mungu atazami kwamba unaenda kanisani. Mungu atazami kwamba unasikiliza mahubiri. Je, unatenda kulingana na ufalme wa mbinguni? Imeandikwa wazi, bali waongo, wazinzi nao watendao machukizo, wote wamo makanisani. Kwa nini hamuoni watu wanasuka makanisani? Kwa nini hamuoni mapambo? Mnajiuliza, Mungu yupi huyu wa Baali huyu? Mungu alimkataa mwanamke Yezebeli, akasema huyu ni mwanamke wa kigeni, anayatumia mapambo. Tazama, ameinajisi taifa langu la Israeli. Tazama Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana, amemwoa mwanamke wa kigeni. Nami nawaambieni, amini maneno haya, ninyi mtaokoka. Msimkubali Mungu mwingine. Imeandikwa, Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mmoja tu. Rese glory masidresai. Mungu ni mmoja tu. Mungu asuki nywele. Mungu amekataza kwa Biblia yake wanawake wasijipambe kwa mapambo ya nje, kwa kusuka nywele, wala mapambo wala vipini vya masikioni. Timotheo wa kwanza 2 kuanzia 9. Mungu amesema katika Isaya 3:16 mpaka 24 ya kwamba wadhanipo haitakuwa manukato bali ni uvundo katika shimo la jehanamu ya milele. Wewe unadhani kama Biblia itii, kama makanisa hayajatii Biblia ya Mungu, unadhani Mungu yupoje? Dunia itaangamia na vyote vilivyomo. Wote wenye mwili wataangamia wasipoukubali msalaba, wasipokataa dhambi. Mungu sio mwenye dhambi. Atendaye dhambi atateswa jehanamu. Haijalishi ni mhubiri, haijalishi ni muumini, haijalishi kanisa unaloenda. Wewe kama unatenda dhambi na kuhakikishia, hakika utatupwa jehanamu ya moto. Kama Biblia ipo wazi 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 ya kwamba Mungu ni mtakatifu, kwa nini makanisa sio matakatifu? Alafu mnajisifu mnamwabudu Yesu. Yesu anahuzunika kwa ajili ya ninyi kulitumia jina lake kwa ajili ya uchafu wenu. Wewe unadhani Yesu angetembea, angekaa kanisa moja na mwanamke amesuka? Unadhani Yesu angekaa kanisa moja na mwanamume ambaye ni msherati? Mnasema tuko mbele za Bwana. Imesema alaaniwe amwibiaye Bwana Mungu wake. Siku inakuja, asema Bwana wa majeshi, nitawahukumu wote wenye mwili, nitawahukumu wote wenye mwili. Nimekuwekea leo mbele yako mauti na uzima, chagua uzima uwe mzima. Maandiko anasema amelaaniwa atakayekosa kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wake, ndipo laana hizi zitakapomjilia. Mnalia ya kwamba maisha yanawatesa, wakati ni ninyi mnajilaani. Utaendaje kanisani unaonyesha mapaja yako?
Je, Yesu akija anaonyesha mapaja yake, kanisa litamwelewa? The church is going to hell. Msijidanganye mmeokoka, wala hata Jumapili nendeni kazini tu, nendeni kazini, acheni kuyanajisi madhabahu ya Bwana. Heri Anania na Safira walikufa kwa kudanganya tu. Ninyi ni zaidi ya Yuda, kizazi kimpingao Mungu wao. Ninyi mnichukiayo mimi, mtasemaje mnanipenda wakati ninyi hamuishi matendo yangu? Nani amekuambia mimi napendwa kwa kinywa? Hamuoni nalisulubiwa kwa ajili yenu, asema Bwana majeshi. Kwa nini mwana wa Mungu asingekuja tu Israeli awaambie mimi nawapenda wanadamu na atoke hapa aende mbinguni? Mbona aliteswa na kupigwa, akararuliwa mavazi, akadungwa mkuki ubavuni, akapigwa mijeleti? Isaya anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Mbona akusema nakupenda tu na akaenda mpaka amwage damu? Mungu ni matendo, Yesu ni maneno, Yesu ni matendo, na ndio haya. Kama kanisa haishi Biblia, ole wenu wanadamu, ole wenu, mmelaaniwa nyote. Ni Mungu mgeni anayewapa fedha na dhahabu, sio Mungu wa mbinguni. Ndio maana mnaenda kukunywa vitu vya ajabu ajabu kama nabii wa uongo, maana ni baba yenu Shetani. You don't have God. Mnadhani kwenda Jumapili umevaa kizinzi unaenda kanisani, Mungu anafurahia? Mungu anakuona huyu kejeli, huyu kahaba, kahaba ameingia ndani ya hekalu. Ndio maana uovu ni sehemu ya maisha yenu. Bwana amehuzunika kwa ajili ya kizazi hiki cha mwisho, na hiki ndo kizazi cha mwisho. Hakutakuwa na kizazi zaidi ya hapa. Bwana ameapa, mbingu imeapa. Machukizo ya wanadamu yamefika mbele ya kiti cha enzi. Mwanamke Yezebeli ametawala kanisa. Mnapinga kwamba mwanamke Yezebeli ni kanisa ya mwisho, kutakuja na New World Order. Hamuoni mapambo ya Yezebeli kanisani? Hamuoni makanisa yana mapambo ya mwanamke Yezebeli? Maandiko anasema mtu wa Bwana alipokuja alimwona mwanamke Yezebeli amejipamba kikahaba kumvutia, akaamuru auawe. Ndivyo Mungu atakavyoamuru. Amuoni mapambo ya mwanamke Yezebeli yamejaa kanisani? Majina ya makufuru ni nini? Nenda katika Mathayo 23 utapata majina ya makufuru. Ni kujiita mchungaji ni makufuru, kujiita mwalimu wa neno ni makufuru, kujiita nabii ni makufuru, kujiita mtume ni makufuru, kujiita kiongozi wa kanisa ni makufuru. Ni makufuru, kwa maana mmejichukulia title za Mungu wenu. Kujiita reverend, Bible inasema the holy and reverence are his name. Wewe mwenyewe unajiita jina la Mungu. You say you have God, who told you? Mungu hayupo mlivyo. Mungu hapimwi kwa fedha wala dhahabu. Kwenye ushuhuda jiulize kwenye maandiko, watu wanauza mali na kugawia maskini. Alafu wewe hapa ulipo unaenda kushuhudia nimenunua gari. Kuna Mchina devil worshiper mkubwa ana magari makubwa kukuliko. Mungu alimpea. Kuna watu matajiri ana magorofa imepanda kabisa juu. Mungu wako ndo alimpea. Kuna Mchina ana kamungu kadogo anakabeba kwa mfuko na ana mali kukuliko. Mungu amempea. Shetani akasema, tazama hivi vyote, akamsimamisha juu ya mnara. Tazama hii dunia yote na vyote vilivyomo nimepewa. Na akasema, nami nampa nimtakaye, nami nampa nimpendaye. Ukimpenda shetani inamaanisha hata ukisema mimi simpendi shetani, lakini matendo yako yanampenda. Shetani haogopi kanisani. Shetani anaishi kanisani. Ndio maana dhambi ziko kanisani. Wewe ushaona mwenye dhambi anauzia watu anointing oil?
Si mpaka uende kanisani ndo utakunywa anointing oil, ndo utajipakapaka? Mpaka uende kanisani ndo utapatana na sehemu za kuzini? Mungu amechukizwa na kizazi hiki. Mungu ana ghadhabu na hasira. Roho salabai drekai dresaya. Kwa sababu wahubiri wamechafua watu. Watu mmechafuliwa, umenajisika mwanadamu. Unahitaji kurudi katika magoti. Tubu dhambi zako. Nimekufundisha kutubu ni kusoma Biblia uelewe ni wapi nabii wa uongo ananidanganya. Biblia ni mbili. Kama hauna Biblia mbili, hata ufe mbele ya madhabahu, misa ikiendelea ama ibada ikiendelea madhabahuni, ama ukufe ukiomba, ukiwa unaomba na hauna Biblia mbili, Jehanam, Jehanam. Hizi Biblia mbili ni matendo mawili. Matendo ya kwanza ni ya mwilini. Si unaona hii Biblia ndio hii umeiona? Si umeiona? Hii ni macho ya rohoni? Hapana. Lakini si umeiona? Mungu anataka matendo yako mema ambayo unasema nampenda Mungu yaonekane. Yaonekane. Matendo lazima, hii Biblia si umeiona, lazima ionekane. Matendo ya kwanza, kuvaa kwako. Ukivaa kama wenye dhambi unaonekana mwenye dhambi, mali ya shetani. Hata kama unalala kanisani ati unakesha. Who told you ukikesha unamfurahisha Mungu? Mungu haangalii ujinga ujinga ya makanisani hili. God is holy, one thing, and it will remain forever. Lazima uvae vizuri. One. Sikuvaa inaonekana nikikuona umevaa vizuri. Yes. Hiyo ni matendo ya kwanza ya hii. Matendo ya pili ya hii, lazima uonekane hujasuka nywele. Biblia inasema wanawake wasisuke. Yes, ukiwa mwanaume usinyoe hairstyle. Yes, hiyo ni matendo inaonekana. Hiyo ndio Biblia ya kwanza. Lazima uonekane huna makeup kabisa, huna makeup, venye uliumbwa ndo uko. Kama ni mwanamume usionekane umechonga tu ndevu hivi, ama kama mjinga hapa, hakuna, ama uache hapa kama pusi, hakuna. Unapaswa uwe vizuri. Kama ni kuacha ndevu, acha zote. Kama ni kunyoa, nyoa zote. Maandiko imesema kwenye Mambo ya Walawi 19:27, msinyoe pembe za vichwa vyenu, wala msichonge pembe za ndevu zenu. Kuchonga pembe ni hizi mbili, hizi ndio pembe mbili, kuchonga hivi, ama pembe ya hapa. Okay? Hizo ndo dhambi za kuonekana. Dhambi zingine za kuonekana, yani kitu kinachoonekana tu. Ukahaba, ukionekana na mwanamke, huo ni kahaba. Dhambi za kuonekana onekana hizi zote, dhambi zote zinazoonekana. Wewe jua tu dhambi zinazoonekana. Kuua sinaonekana. Kuua ni namna mbili. Ukivaa nguo za mbaya mbaya hizi zinazoonyesha viungo vya mwili wako, unaua. Ama unavaa madress zinashika mwili wa mwanamke. Ni mtu mwenye aibu. Wanawake wa Biblia walikuwa wanawake wenye aibu. Aibu inazaa upole. Ukiona mwanamke amepoteza aibu, jua ana roho spirit yenye iko ndani yake ni mbaya sana. Ni ile roho ya Yezebeli inayotaka kuwaua manabii, inayotaka kuwaua watu wa Mungu, inayoinua Baali, Dagoni, mungu wa Ashera. Ndio maana makanisa yana mapambo ya Baali. Mna uhakika Baali hayumo katikati yenu? Makanisa yana Baali, uko na uhakika Baali hayuko katikati yenu? Kumbukumbu la Torati sijui ni 5:22 ama 22:5. Maandiko yanasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Angalia spirit. Mwanamke anavaa trouser, anaingia madhabahuni akionyesha viungo. Who told you? Mna uhakika Mungu anaendaenda kinyume na Biblia huyu? Ni yule wa Israeli yule? Hapana, anasema nendeni kuhubiri, msibebe hata kanzu mbili. Na kusomea katika kitabu kigani hapa? Kitabu cha Mathayo 10. Na kusomea, msibebe kanzu mbili. Alikuwa anavaa kanzu na joho. Ndiye aliye ndani yako wewe unayevaa trouser. Huyo Mungu aliyejisitiri na ni mwanaume akae ndani ya wewe mzinzi unayeonyesha viungo vyako na kujishaua shaua. You have God. One. Dhambi nyingine ambayo inaua kanisa ni kudhania ukivaa kwa kujisitiri ndio umeokoka. Hiyo ni uokovu ya nje. It is part one of salvation. We have two parts. Part one unaokoa mwili na dhambi za mwili. Acha nikusomee dhambi za mwilini ndo hizi. Tuende Wagalatia 6. Dhambi za mwilini ambazo wewe, hiyo ndio Biblia ya kwanza inalenga kufanya. Dhambi za mwilini. Sikiliza hapa, naanzia 7 alafu nitaruka. Msidanganyike, Wagalatia 6:7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, yaani kila tendo linalofurahisha mwili, mwili unafurahiaga dhambi. Apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tuone matendo ya mwili. Wacha tusome hapa 5. 5 itaongea matendo ya mwili. Haya, naanzia ngapi? Naanzia 16, 5:16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho. Roho ni nini? Watu wanadhani rohoni sijui ni spiritual world, ni kama roho ya waenda wazimu tu. Makakakakakashandedededede, hiyo ndo spiritual world. Rondo chaba robo goda robo go, hiyo mavitu zao hizo. That is not spiritual world. Spiritual world is holy world. Mtu wa hairstyle haingii kwa spiritual world. Sikiliza, basi enendeni kwa Roho. Roho ni nani? Yohana 4:24 inasema Mungu ni Roho. Enendeni kwa Mungu. Kwa Mungu ni nani? Kwa Mungu ni nani? Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuweko na neno la Mungu. Neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo enendeni kwa neno. Umesikia Biblia ya kwanza ndio hii inatafutwa kabisa ikutimie. Enendeni kwa neno, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Yaani mkienenda kwa neno la Mungu hamtatimiza tamaa zenu. Kwa wewe lazima upende kujifunza Biblia ya kwanza. Ukijifunza vizuri ya kwanza umalize, huwa inavutia ya pili. Ya pili ya ujifunzi, ya pili ni automatically. Haya, sikilizeni. Hamtazitimiza. Basi nasema enendeni kwa neno la Mungu, enendeni kwa kulifata neno la Mungu, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Haleluya. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Sikiliza. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Nimekuambia roho ni nini? Tumechambua roho. Yaani mwili hutamani ukishindana na neno la Mungu.
Yaani mwili wako uko kinyume na neno la Mungu. Ndio maana Biblia ikasema jikatae nafsi yako mwenyewe mpaka atakaye kuiangamiza nafsi yake ataiokoa. Yaani atakaye ukataa mwili wako, jikatae wewe wa zamani, uwe kiumbe kipya. Alafu jambo linalosumbua watu ni doubt, doubt, spirit of doubt, roho ya kushuku, roho ya mashaka imeingia ndani ya mioyo ya watakatifu, mioyo ya Wakristo, roho ya mashaka. Unasoma Biblia na unaona hii Biblia, isome na uliamini hilo neno na litatimia kwangu, na uombe na litatimia. Omba kwa imani. Nasema mkiwa na imani kama punje ya haradali mtahamisha milima. Lakini mtu anaomba itatimia tu pole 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 pole. You don't deserve to be called a saint. You don't deserve to be called a holy one. Ustahili kuishi mbinguni, kwa sababu imani ni bayana ya mambo yajayo. Imani ni Biblia iliyosemwa, Biblia iliyosomwa ambayo imegeuka kuwa roho. Biblia ni roho. Biblia ni roho. Ndio maana nasisitiza point iko hapa. Biblia ni roho. Maana yake ni nini? Kama Biblia ni roho, inamaanisha roho inaongea. Ndio maana mtu akiwa na roho za mashetani zinaongea ndani yake. Mtu akiwa na Biblia ndani yake ambaye ni roho itaongea kwa lugha za malaika. Hamuoni manabii wa uongo wana roho za mapepo, roho za uongo ndani yao, so wanaongea kwa lugha za uongo. Wewe una roho wa kweli, ongea kwa lugha za kweli. Kama hujafika hapo, wewe be careful. Be careful. Na kama hata si, yani hapa ndani, kama hujafika hapo huko hapa ndani, so long as you follow the protocol you are okay. So long as uko vizuri unafuata injili, enda na speed yako tu na Mungu wako tu. Hapa sing'ang'ani kwamba nini, Mungu wako ndo nataka awe anazungumza na wewe binafsi. And I need you to be your prophet. I need you to be your apostle. Ukuwe mtume wako mwenyewe, ukuwe nabii wako. Nataka watu wanaojitegemea. Siku ya unyakuo utakuwa kanisani. Sasa watu wanasema tunafika kanisani kujiweka ibada mwilini, kujiweka ibada mwilini, kila siku tunaingia makanisani. Sijakataa kuingia kanisani si mbaya, lakini hii haitoshi kukupeleka katika uzima wa milele. Sasa hivi tutake ni kujenga kanisa, pengine tuseme tutake kujenga Nairobi kanisa, alafu tukose kiwanja cha kununua. Utakosa kwenda mbinguni kwa sababu hakuna kanisa Nairobi, hakuna branch huko? Hapana. You must go to heaven. Ufalme wa mbinguni unakaa ndani yenu, sio makanisani mwenu. Mafarisayo waliuliza kwa sababu walidhani kuingia ndani ya sinagogi, umejifunga joho, umeinamisha kichwa, ndo ufalme wa mbinguni. Hamna. Mwana wa Adamu akasema ufalme wa mbinguni hauchunguziki, maana unakaa ndani yenu. Hey, come on. Let me preach to you. Ufalme wa mbinguni ni roho wa mbinguni anakaa ndani yenu. Hiyo roho ina uwezo mkubwa. Siku ya unyakuo utasikia mwili wako ukiinuka tu ukienda, maana hiyo kilicho ndani hicho ndo kitakupeleka. Wewe hujui mbinguni, mhubiri wako hajui mbinguni, lakini hiyo roho iliyokujaa ndio maana inanena kwenye lugha ambazo hata wewe mwenyewe hauzielewi, maana ni lugha za mbinguni, sio za ufalme huu, sio za duniani. Hazitakutabiria mali wala magari, zitakuambia dhambi. Maandiko yanasema ya kwamba huyo roho ambaye ni msaidizi nitawaachieni, atawafundisha habari za dhambi, atawaambieni hukumu ya ulimwengu na atawafunulia yote. Hukumu ya ulimwengu ni unyakuo. Mtaikumbuka hii sauti. Nafurahia Mungu maana na rekodi inabakia. Miaka ni michache. Mtakapodhani kuna amani katikati yenu, ndipo uharibifu utakapowajia ghafla. Nuhu alionekana ni mjinga, wakasema Nuhu amelewa mvinyo mpya. Lakini tupeane muda, mtu mjinga anaonekananga mwisho.
Nabii wa uongo anaonekananga mwisho. Mpe kitambo kidogo tu, mtaona kitambo kidogo, mtamuona. Hori masika la maindresai yari God. Haleluya, haleluya.